Hali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka Daily News Digital. Habari hii inatokea katika wilaya ya Longido mkoani Arusha, ambapo ni katika kata ya Elang'atadapash, na wananchi wa kata hii wamesikitishwa vikali na kutoa malalamiko yao kwa serikali juu ya utendaji uliotafsiriwa kuwa mbovu wa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, kwa kile kinachoonekana kuwa wameshindwa kutengeneza barabara inayopita katika kata hii, barabara ya mtandao wa barabara ya Ketumbeine, Elang'atadapash na Noondoto yenye zaidi ya kilomita 30, kitendo ambacho kimewapelekea kuwa na ugumu wa maisha na kusababisha vifo visivyo vya ulazima kwa wakina mama kipindi wanaposafirishwa kuelekea hospitalini kwa ajili ya kujifungua.
Watu wa hapa wanabeba maiti na migongo, niseme tu ukweli. Kuna siku gari ilikuja kumleta maiti kutoka kule chini ya shemeji yangu mimi. Ilikuja ikashindwa kupanda, maiti akabebwa na mgongo. Ile gari iliporudi ikapinduka, ikapata ajali ile gari. Sasa jamani, kwa nini msituonee huruma? Nyie mnapenda hela lakini hamuonei wananchi huruma, hasa wanawake. Hawa vijana wetu wanaumia sana, hawa wanaoendesha mapikipiki wanaumia, hata hawawezi tena kuwazalisha wake zao kwa sababu pikipiki zinawaumiza kwa sababu ya ubovu wa barabara. Pale chini nilishangaa sana mkandarasi aliposema yeye yani inakuwa ngumu kufikisha matirio huku juu. Nikashangaa kidogo kwamba yeye alipoomba kazi hakufanya survey kwanza na kuona kwamba ana uwezo wa kufanya kazi huku au hana. Huku ni wakulima, wanaume wa Kimasai hawabebi mizigo migongoni, lakini wanawake wanabeba. Anaondoa mahindi hapa mgongoni mpaka Noondoto, anasafirisha mahindi kichwani mpaka soko la Ketumbeine. Pengine barabara ingekuwa nzuri, soko lingekuwepo maeneo haya na magari mengi yangekuja kusafirisha mazao, wanawake wangeokoka mahali hapo.
Kwa kweli tunapata shida kwa sababu wakati mwingine wananchi wa kata hii wanatumia punda kwenda kusomba mazao kwenda sokoni kama kilomita 30. Na wakati mwingine wamama wanafia njiani wakipelekwa katika hospitali za kwenda kufanyiwa kama mtu mama amezidiwa kujifungua, ameshindwa kujifungulia kituo hiki, ni lazima asafirishwe kwa pikipiki kwa sababu gari haiwezi kufika maeneo haya kutokana na changamoto ya ubovu wa barabara.
Hii mashimo zimechimbwa kwa muda mrefu ambayo sasa hivi inasababisha madhara makubwa kutokana sasa haijafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunachoomba tu ni kwamba kama kuna uwezekano basi sisi kama haiwezekani kutengeneza, basi tuambie sisi kijiji tufukie hizi mashimo, maana inaleta madhara makubwa. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuona kwamba tufanyaje, serikali kufanyaje hizi barabara miundombinu ifike walengwa.
Kwa upande wa TARURA, wao wanakiri kuwepo kwa changamoto hiyo na huu ndio utetezi wao.
Kwa majina naitwa Mhandisi Lugandu Ernest Tula, ni kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Longido. Ni kweli changamoto ya barabara ipo, lakini tunaendelea kutatua. Mkandarasi yuko katika eneo la mradi, lakini kulingana na jiografia ya barabara hii ni barabara korofi, kwa maana iko milimani, hata namna ya kupandisha matirio inakuwa ni changamoto. Haya matirio unayoyaona hapa ni yameletwa kwa kukatwa vipande vipande. Lori moja liwezi kumana likiwa limejaa matirio. Lakini wakati akianza kufanya kazi hii hapa, kulikuwa na changamoto ya mvua, ikabidi asitishe kwa sababu changamoto kubwa ya hii barabara ni haya makorongo yanayovusha maji. Kwa hiyo tuliona tukichonga barabara alafu wananchi wanapita, inafika sehemu wanakwama, isingefaa. Na ndio maana tulilazimika kwenye bajeti ya mwanzo kabisa tulitenga bajeti ya kujenga vivuko kwanza, angalau makorongo tumalize changamoto au tupunguze changamoto za makorongo, lakini kwa miaka ya fedha inayofuata tuendelee kuifanyia kazi za kuchonga.
Inatajwa kwamba makubaliano ya awali na TARURA angalau ni kutengeneza sehemu korofi, lakini pia kuweka vivuko sita katika barabara hii, lakini mpaka sasa vivuko vilivyowekwa ni viwili tu, kitu ambacho kimempelekea naibu waziri wa madini kufika hapa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili Daktari Kiruswa, na kusikitishwa zaidi na swala hili, na hapa anatoa tamko.
Kwenye bajeti umewatengea shilingi ngapi?
Ipo milioni 91 kwa ajili ya kazi za kuchonga.
Ngapi? Kwa ajili ya nini? Pesa za bajeti iliyopita, kwa sababu siku hizi kuna carry over, zimeisha au hazijaisha?
Katuakeshe zipo ambazo ndo zimesalia, akikamilisha hivi vivuko ndo atalipa.
Na kwa nini mtu hayupo kazini kama alikubali kuianza?
Lilivyokuja swala la Mwenge, tulibidi tuweke mazingira sawa pale, angalau kukae sawa.
Kwa sababu hii ni ziara ya kawaida ya mbunge katika jimbo lake, lakini unapotembea kama mbunge Hauvui ile kofia yako ya dhamana uliopewa na rais katika kusimamia maendeleo kwa ujumla ya jimbo na ya nchi. Kwa hiyo kwa hii barabara, kwa mwenendo wa urekebishaji wa hii barabara na maelezo yaliyotolewa na injinia na malalamiko ya diwani, kuna vitu viwili ambavyo lazima nivisemee na nitatoa maagizo hapa hapa. La kwanza, hiyo biashara ya kubadilisha kazi bila kushirikisha walengwa ni kosa ambalo halikubaliki, linatugombanisha sisi na wananchi ambao ndio wamemchagua Mama Samia na serikali ya CCM kuongoza nchi hii. Hawana habari kwa nini mlibadilisha, pengine mna sababu ya msingi, lakini hawajui. Wao wanachojua kwamba mmemwaga material hapa ili mrekebisha haya makalivati au hivi vivuko, barabara iweze kupitika. Kulikuwa na makubaliano ya kuchonga sehemu korofi, kuchonga tu, ambapo mimi nilidhani mkechonga kwanza hayo maeneo barabara ipitike hivyo hivyo ndio mje kwenye kazi ngumu ambayo inahitaji maji, inahitaji kupandisha vifaa. Kwa hiyo hilo ni tatizo na hatutaenda kwa staili hii. Sio mpaka waziri wa maji aje hapa ndio mtu asimamishwe kazi au apewe summon ya kuripoti kwamba kwa nini asiache kazi kama imemshinda barabara iweze kutengenezwa. Mimi natoa mpaka Jumatatu. Huyo mkandarasi aje ofisi ya DC na ninyi mje na diwani uje, tupate maelezo halisi, tujue kwanza fedha iliyotumika katika marekebisho yaliyofanyika imebaki kiasi gani, na kwa nini barabara kwa fedha iliyobaki ya mwaka uliopita wa fedha isitumike kuchonga barabara ipitike mpaka soko, na ambapo tutapita leo ili tushuhudie wote ugumu uliokuwa kufika hapo. Lakini la mwisho, kwa sababu kuna hii budget ambayo itafunguka wakati wowote, hiyo milioni 91 kabla ya drift yoyote kujengwa au kivuko, hatua ya kwanza ni kukwangua barabara ipitike mpaka mwisho wake. Hizo kazi zinazohitaji muda, zinazohitaji utaratibu wa kupandisha material, ndio ziende kwa kasi ile ambayo inategemeana na mazingira na uhalisia wa eneo husika.
Siku chache nyuma, Mwenge wa Uhuru ulifika hapa katika wilaya ya Longido kwa ajili ya kukagua miradi mbalimbali. Lakini kiongozi wa mbio za Mwenge Saili Geraluma alionyeshwa kutokuridhishwa na utendaji kazi wa TARURA.
Yaani mheshimiwa kula aliko anajua barabara huko zinajengwa, alafu watu wengine huko wanatufanyia mambo ambayo wanataka wenyewe. Kaagiza, piteni mkakague miradi. Huu mradi ni moja miradi ambayo tunataka tukikague, watu walete vifaa. Sasa basi, ndugu zangu, kutokana na dharau za watendaji wetu ambao hawasikilizi maagizo yanayotolewa na viongozi, ambao hawasikilizi maagizo ya mkuu wa wilaya, kibaya zaidi, yani wamekaidi mpaka maagizo ya Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru unaagiza hao watendaji wachache wanaotusumbua waandike barua kwa Mheshimiwa Rais. Hiyo barua niipate kabla ya saa 8, wakiandika ni kwa nini wamekaidi maagizo ya Mwenge wa Uhuru.
Du, TARURA. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hii ni Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi.